हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी।
Na hii ni sehemu ya pili ya maisha ya Kili Paul, Masai aliyetrendi kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok na Instagram. Bado mahojiano kati ya Global TV na Kili Paul, Masai aliyetrendi kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na TikTok yanaendelea, ambapo baada ya awali kueleza kuhusu undani wa maisha yake na jinsi alivyopata utajiri wake wa ghafla, leo anaendelea kueleza kuhusu maisha yake ikiwemo uhusiano wake wa kimapenzi. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba kabila la Kimasai mwanaume akishafika kwenye umri fulani anakuwa ana mke wake na watoto, tena muda mwingine anakuwa na wake zaidi hata ya wawili. Wewe kwa upande wako ipoje?
Bado sijaoa. Sina mwanamke Umasaini, sina mchumba, ya kwa hiyo na sina mtoto.
Ndugu yangu kweli, ndugu yangu, au umesema tu kwa sababu labda utabana riziki labda kwa wengine wanaokuangalia?
Hamna bro, mimi siwezi nikaficha. Kwa nini nifiche sasa? Kwanza katika kitu ambacho mimi sijaumbiwa basi uongo. Sinaga uongo, mimi siwezi nikadanganya hata siku moja.
Mimi kuna za chini chini nimezipata kwamba bwana wewe, kuna mzungu bwana hapo ndo amejiweka hapo.
Yeah.
Na mzungu bwana yuko vizuri kweli bwana.
Mimi kiukweli ndio nilikuwa na date naye lakini zimeisha zile. Tumeachana kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayaelewani. Kuna vitu vinakuwa haviingiliani. Unajua miingiliano ya culture vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata naona hata ndugu yangu Harmonize ameshindwa kuendana na mwenzake.
Siku hizi na mzungu mwingine lakini.
Yeah, yatakuwa ndo yale yale tu.
Wewe
Mimi na experience sana na wazungu, kwa hiyo najua.
ulidumu naye kwa muda gani mzungu?
Kama mwaka.
Ilikuwaje mpaka mkaachana? Sababu chanzo ni nini?
Ujue kwanza long distance relationship inakuwaga ngumu. Yeye yupo kwao huko Ufaransa mpaka arudi mpaka huku inakuwa muda. Kwa hiyo afu kuna vitu vingine pia tulishindwa kuelewana, mambo personal tu.
Nasikia kwamba alikuwa na mtonyo mkubwa sana kiasi kwamba alikuwa kidogo ukiwa na tatizo nini, ukiwa na uhitaji anakupa kidogo mipunga bwana.
Wazungu kawaida wana mipunga, lakini sio kwamba kuna hela ya chakula na kuna hela ya maisha. Yule alikuwa na hela ya chakula tu.
Kama shilingi ngapi hivi mtonyo ambaye alikupa ukasema hii kidogo, hii kidogo kidogo, hii hapa kajitikisa?
Amna bro, yani hajanipa. Hakuna hela ambayo amenipa. Ilikuwa ni hela tu za chakula tu.
Kati ya wewe na mzungu nani ambaye aliamua kuyaenzi mahusiano yenu?
Pamoja tuliamua kwa sababu wale wanaweza mnaanza kukaa chini mkaamua kwamba bwana tuache kwa sababu hizi na hizi ambazo haziwezekani. Tukakaa tukakubaliana tukasema sawa, kila safi safi. Maisha mema.
Na wala nini?
Una move on, unaumia lakini una move on. Mtoto wa kiume huwezi ukalia kwa sababu mwanamke wapo wengi sana. Yeah, una move on tu.
Au vipi?
Yeah.
Sawa bwana, una mjengo nyumba yako hiyo ambayo umesema ya milioni 130 thamani yake, una bodaboda. Kingine ambacho unacho kwenye maisha yako wewe?
Ng'ombe.
Una ng'ombe wangapi?
Kadhaa tu kama 50.
Wase. Hii hatari wewe.
Mzee hiyo si hatari, kuna mtu ana ng'ombe 15,000 bro.
Kwa kumbe una sehemu tu ya ng'ombe.
Yaani hayo maziwa tu tunaweza kusema yani maziwa katika ng'ombe hayo ni maziwa tu, yani sio ng'ombe kamili, ni maziwa tu unakunywa.
Unachukulia vitu poa wewe. Sawa, sasa bwana mimi nataka wewe bwana uimbe Kihindi kwa sababu watu walikuwa wanatamani wakusikie unaimba Kihindi live. Sawa eh? Kwa sababu kuna ule wimbo unapita tu unakuwa unatembea nao, lakini mimi ningependa ungeimba hapa watu wakusikie.
Mene jabudeka tatu jiko ratabiwo ya jihemu jiko tare ginte ginte sogaya.
Dil mera dhalkata kaske kuchikahaka tune hasike me usi paltera ho gaya. Ya ndo hivyo. Yeah.
Biti vipi, limekaa vizuri?
Biti limekaa kwa sababu hiyo salute guy na inapiga hivyo hivyo pia.
Inapiga hivi. Kwa mimi nimeotea kumbe game.
Yeah. Umepatia kabisa, mimi nimejua unajua nyimbo.
Kwa sababu mimi nimefanya tu hivi labda nikutoe upweke labda.
Basi wewe mwanangu una kitu tutakutafuta. Una kitu. Maana umejuaje kukatia biti?
Nilia kwa sababu unajua zile kipindi tupo watoto kwenye banda la video tena ukishaenda mule ukiona sunilisheti basi mwendo ni ule ule tu.
Yeah. Kweli yeah.
Basi tutembee tembee kidogo tuangalie. Tuangalie kidogo mandhari yalivyokuwa bwana huko. Kwa hiyo ulishawahi labda kuwaza labda kuforce umaarufu labda siku moja ili uweze kuwa maarufu?
Sijawahi kufikiria kuhusu kuwa maarufu. Ila mimi naamini katika dunia yangu mwenyewe akilini mwangu kwamba mimi ni maarufu. Yeah, lakini ni mwenyewe yani. Sio kwamba maarufu wa mtu fulani. Umaarufu wangu mwenyewe tunajiamini kwamba mimi ni maarufu kichwani mwangu.
Sawa, idea ya kuanzisha TikTok, sawa na Instagram na kuanza kuposti zile video zako ambazo ulikuwa unaziposti. Idea ilianziaje?
Idea ya kuanza zile nilikuwa nafanya, yani kuna siku nilikuwa nimekaa nikaona kwa nini leo nisijaribu kudownload TikTok? Nikadownload, nikaanza kufanya fanya baadhi ya video kadhaa, lakini hazijafanya umaarufu sana kwa sababu nilikuwa bado ndo nilikuwa naanza, alafu nilikuwa kule Morogoro. Kwa hiyo ndo nilivyoanza hivyo. Yeah, kwa hiyo nikaanza kurekodi, lakini nilivyorudi nyumbani huku pia nikaanza kufanya zaidi zaidi. Nikaposti baadhi ya video ambazo zilianza kutembea, zikaenda mpaka nje ya nchi, zikapostiwa sana. Yeah, ndo hapo umaarufu ulipoanzia.
Ulianza mwaka gani kuanza kujishughulisha na mitandao na kuanza kuposti vitu vyako mitandaoni?
Mwezi wa pili ndo TikTok yangu ndo nifungua official. Ndo ikaanza kutrend, nianza kutrend mwezi wa pili
Mwezi wa pili mwaka gani?
mwaka huu. Kwa sasa hivi na experience ya mwaka ya miezi kadhaa kabla mwaka huu mpaka mwezi wa pili ndo nitafikisha mwakani, ndo nitafikisha mwaka.
Sawa, kwa utafiti wangu ambao nimeufanya kuhusiana na wewe, wewe ni mtu ambaye cha kwanza una uwezo wa kipesa mkubwa sana. Sawa eh? Kulingana na mazingira ambayo unaishi hivi, lakini tofauti kabisa na taarifa ambazo mimi nimezipata. Cha kwanza umewaajiri vijana, umewapa bodaboda vijana, lakini pia una mijengo mikubwa tu hapa Lugoba ambayo wewe umeijenga.
Ndio.
Sawa eh? Hem tuelezee kuhusiana na hili hapa. Chanzo cha mapato hasa ni nini?
Nishawahi kufanya, kuna kazi ambazo nilizipata promotion TikTok. Nikafanya, nililipwa hela nyingi sana na ndo baadhi nikazifanyia hizo kazi na yeah, nikawekeza kwenye nyumba na pia pikipiki. Yeah, na mifugo pia.
Sawa, TikTok wewe imekulipaje? Kwa sababu Tanzania wanasema kwamba TikTok hailipi. TikTok wewe imekulipaje mpaka ukapata pesa za kujenga nyumba, kununua boda na vitu kama hivyo na kuendesha maisha yako?
Kuna TikTok hawalipi kweli Afrika, lakini wanakupa deals. Wanakupa deals. Sasa kwa sababu mimi account yangu imekuwa kubwa, nimepata deal nyingi nyingi pia, licha ukiacha hivyo kuna promo ambazo waga nafanya za wasanii wengi wengi wa nje wakubwa tu. Kwa hiyo ndio napopata hela, lakini pia nikiingiaga live wanajoin watu wengi sana, kwa hiyo waga napata wanatuma zawadi zile ambazo ndo pesa. Yeah, kwa hiyo ni umo, lakini pia kuna deal kubwa ambayo niliwahi kuipata ndio iliyonipa hiyo pesa ya kunifanya hivyo. TikTok peke yake haitoshi kulipa kupata pesa nyingi.
Wamasai ni kabila ambalo limeonekana kwamba lipo nyuma sana kiteknolojia. Sasa imekuwaje wewe mpaka ukaanza TikTok, alafu Masai, alafu na mavazi yetu kama hivi ukaanza ukakucheza una dance. Yani ilikuwaje kwamba Masai ukaanza kufanya na watu wa karibu ambao wanakuzunguka ambao ni wenzio, Wamasai wenzio.
Yeah.
Walikuona kama ni mtu ambaye walikuonaje cha kwanza na ilikuwaje mpaka ukaanza?
Na ndugu yangu mmoja wakati ninaanza TikTok, of course jamii ya Kimasai lazima kufikiria tofauti. Kwa ndugu yangu alikuwa anaitwa Elisha na Isaya ambaye ni mjomba wangu na Kini. Hao bwana walikuwa wananicheka sana. Kwa sababu nilikuwa nikichukua simu nikiweka juu hivi nikaanza kurekodi, alafu nyimbo ina play, maana nacheka cheka, watu wanaona kama vile jamaa karogwa. Wakasha kumpigia mpaka mzee simu kwamba bwana njoni mchukue kijana wenu mumpeleke Dodoma hospitali za vichaa kule. Kwa sababu alikuwa anahisi labda kuna sehemu labda imepiga shoti kichwani. Lakini mimi nafanyaga kitu ambacho nakiamini. Kwa hiyo na sijawahi kufeli katika kitu ambacho nakiamini. Yeah, kwa sababu sijawahi kufeli kiasi hicho. Yeah.
Idea ilitoka wapi ya kwanza kama Masai na kufanya vitu kama hivi?
Ya, kwa sababu nilivyokaa mjini nilipata experience ya kucheza, ya kudance. Sasa watu wengi nikichezaga club wananiambiaga bwana, mbona unacheza vizuri sana? Kwa hiyo kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba bwana unacheza vizuri sana, kwa hiyo nitajaribu hata kuunganisha na Diamond Platnumz ili uwe hata moja ya dancers wake. Lakini mimi sijawahi kujiamini kiasi hicho kwamba mimi ni dancer mzuri kiasi hicho. Kwa hiyo waga siamini sana, nikasema kama kwa kuwa sijiamini kivile, ngoja nichukue private time nijaribu kupost vitu vyangu kwenye mitandao ya kijamii. Ndo nikaja kuposti baadhi ya video ikatembea sana. Nakumbuka video ambayo ilikuwa viral sana ni ile ya Shansea ambayo ilipata kama viewers milioni 15. Ya, kwa hiyo ilitembea sana mpaka Shansea mwenyewe akarepost huko mbele. Ya, na ndo pale nikaanza kuona kumbe ni kweli. Ndo nikaanza kukaza na dancing na dancing videos nyingi, nikawa nikidance TikTok zina trend. Yeah, most of my videos on TikTok ni zile za dance ambazo ndo zimetrend sana, na za Kihindi pia, yes. Na acting na lip syncing, yeah, kama hivyo.
Kumbe zamani ulikuwa mtu wa club sana, ulikuwa mtu wa viwanja.
Mimi nimekuwa katika mitaa ambayo kulikuwa na wauni wengi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo mengi sana. Kuna muda naenda club, washikaji wananichukua wananipeleka. Kuna muda tumekaa tu na washikaji wanacheza, wananifundisha. Alafu mimi ni mtu mwepesi sana kujifunza vitu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, haikuwa kazi ngumu sana. Nadhani pia ni kipaji. Yeah.
Sawa, unamfahamu Angel Nyigu?
Yeah, Angel Nyigu rafiki yangu.
Unamfahamu kabisa?
Hatujawahi kukutana in personal but huwaga na chat mtandaoni na ni mtu peace sana kwa sababu ni mtu mkubwa lakini hajawahi kujisikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nam appreciate sana Tanzania hapa.
Mlishawahi kuongea kawaida hivi, labda mkampigia simu au yeye akakupigia mkapiga story mkaongea? Maana kwenye kila posti ambayo unaiposti lazima ashuke chini pale a comment pale. Kwenye kila posti ambayo una dance una posti lazima Angel Nyigu ashuke pale chini a comment. Na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana Tanzania kwa upande wa dancing.
Yes.
Amefungua mpaka shule yake ya kufundisha watu kudance. Unawasiliana kawaida hivi au ndo mtandaoni tu DM basi?
Yani tunawasiliana sana. Na kuna muda, kuna siku alishawahi kunipigia kwa sababu kuna dancer alitoka Ufaransa. Alitaka tufanye video, alinipigia kwa namba yake lakini sikuisave. Lakini Instagram nikata nikimDM sasa hivi ananijibu na yeye akiniDM namjibu. Kwa hiyo ni watu ambao kidogo kama tumewekeana kiheshima fulani ambao yeah, ni mwenzake akimtext, mtu akimtext mtu hawezi kukausha. Kwa hiyo waga ndo mazoea yetu makubwa, na hata sometimes tunakuwa na stories zile za utani. Yeah, lakini DM tu peke yake, yani hatuna zile namba, yani yeah, sijawahi kumpa namba yangu na yeye hana namba yangu.
Aha. Mimi niliona una namba yake, labda tungepiga naye story hapa kidogo ili mambo kidogo tuone anaku appreciate vipi, kwa sababu inaonekana kwamba wewe ni dancer ambaye mpaka umemvutia, basi ina maana kweli wewe ni dancer na dancer yupo ndani yako. Tukisema nikikwambia sasa hivi uelezee utajiri wako au mali zako ambazo kweli unajivunia na kile na kile na kile na kile, utanitajia vipi? Vitu gani ambavyo utanitajia hapa kiasi kwamba mimi nitajua kweli TikTok na Instagram au mitandao imekuingizia kupitia vitu hivyo?
Yeah, na nyumba ni thamani ya milioni 130 na vitendea kazi kama hivyo, yani nimewekeza sana na pikipiki kibao tu mtaani. Yeah, na sijawahi kulala njaa, kwa nashukuru Mungu kwa sababu kidogo naingiza ingiza pesa na mifugo pia. Yeah.
Wakati nakuja huku, bodaboda ambaye nilipanda pikipiki yake aliniambia kwamba wewe umemwajiri. Yaani ile ni pikipiki yako ambayo mimi nilipanda, umemwajiri yeye.
Yeah, yule ni kijana wangu wa kazi na ndio maana hata pale nilivyoshuka nikampigia kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaweza nikampigia na akafanya kazi kitu ambacho nitamuelekeza. Ya, kwa ile ni usafiri wangu, yeye ndo anafanyia kazi.
Sawa, tuzungumzie kuhusu mahusiano yako. Una mke, umeoa, una watoto?
Sina mke, sijaoa, sina mtoto na sina girlfriend.
Upo tu wewe mwenyewe single?
Nipo tu mwenyewe.
Oh, au nidanganyi kweli?
Bro, sijawahi kudanganya. Yaani katika vitu ambavyo naogopa duniani ni kudanganya.
Sawa, kuna kwenye zile clips zako ambazo unaziposti, sawa eh? Achana na yule ambaye watu walijua kwamba ni mke wako ambaye unashuti naye, dada yako yule.
Yeah.
Kuna yule kuna kibinti kingine kidogodogo hivi.
Yeah.
Yule nani yako yule?
Yule ni rafiki yangu na alitoka Kenya. Sasa alipotoka Kenya alipofika hapa akakuta kwamba mbona kuna mtu ana trend afu nasikia anakaa mitaa hii. Ndo akaomba tukawa tunafanya naye baadhi ya videos. Yeah, ndo tukawa tunafanya na video, nikawa namfundisha na dancing pia. Kwa hiyo naweza nikasema ni mwanafunzi pia, yeah. Something like that.
Waswahili wanasema bahati haiji mara mbili, lakini pia kizuri kula na nduguyo. Basi bahati aliyoipata kijana Kili Paul ya kuwa maarufu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa muda mfupi tu, hataki bahati hiyo kuiachia ipite hivi hivi. Anataka kuitumia kama daraja la kutimiza ndoto zake za kuwa msanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia kuwainua wasanii wenzake ambao yupo nao kwa sasa, na anao uelewa wa kutosha kuhusu Bongo Flava pamoja na wasanii wake kama anavyoeleza mwenyewe.
Yeah, tupo kwenye game, tumeingia official kwenye game. Nadhani pia kwa sababu tuna trend kule, tutajaribu na sisi kwa sababu tayari tuna connection ya watu wakubwa India. Kwa hiyo tutajua, tutakuwa tunaangalia kipi kinacho trend kule ili tuweze na sisi kumudu kukaa katika game. Ili tusipojie tukapoteza ladha katika game ambayo tumeshaanzisha tayari. Yeah.
Sawa, mi ni Timothy Mali, Mr. Updates. Nilikuwa na mahojiano pamoja na ndugu zangu hapa ambao wametrend sana mitandaoni, lakini pia ulinigusia kwamba una jambo lako una jambo lako ambalo ungependa Watanzania walifahamu kupitia Global TV.
Yeah.
Ni jambo gani hilo?
Tuna brand kidogo na vijana wenzangu ambao tunasaidiana kufanya music pia, na kwa sababu unapopata kidogo unagawana na wenzako. Kwa hiyo nipo na wenzangu hapa, labda tuwaite tuwatambulishe, ambao tumeshaanza nao kazi za music pia. Kwa mimi pia kwa sababu nina rap, before I used to be a rapper, so japokuwa sasa hivi nimesahau michano, lakini nipo na wenzangu kidogo.
Ngoja kwanza kabla hawajaja kwanza. Ulisema kwamba ulikuwa una rap.
Yeah.
Jasiri, wanakuambia jasiri aache asili.
Yeah.
Tupe kidogo. Tupe kidogo. Kwanza ni msanii gani ambaye wa kurap ulikuwa unamkubali sana?
At that time ulikuwa Fid Q na Godzilla. Godzilla is one of my favorite of all time rapper kwa sababu yule jamaa alikuwa anajua kitu, yani anaandika kitu konki.
Genius.
Yeah, he's a genius. Yani rest in peace brother. Yani mimi yule nimeanza kumsikiza tokea mdogo enzi nasoma, yeah. Kuna Godzilla, kuna Fid Q, kuna Young Killer, japokuwa Young Killer sasa hivi ameanza kubadilisha mtindo, lakini yeah, they are very good. Lakini sasa hivi namsikiza kijana mpya huyu Rapture.
Ah, Rapture. Ah, wanangu 99.
Yeah, wanangu wa 99, mzee wa Lisa, namkubali sana, anajua sana kuandika story. He's a very good storyteller.
Sasa mbona hujawahi hata siku moja kwenye TikTok au Instagram kutia pale rap pale? Unatia tu za kuimba imba hizi nini? Mbona hujawahi kutia pale hip hop moja ambao makonki sana? Uone kama kuna baadhi ya mashabiki unawaacha hapo.
Itakuja, inakuja. Of course kwa sababu zitakuja za wasanii wa kibongo papa, afu pia itakuja ambayo mimi mwenyewe nataka tuachie ngoma ya rap. Yeah, so soon.
Tupe sasa hapo kidogo kwanza. Shika, shika, shika. Ah, shika baba.
Mistari kidogo imenisahau, ngoja nikumbuke.
Kidogo tu, kidogo.
Ngoja nikumbuke kwanza nyimbo ambayo niliandikaga. Nini nini nini? Bwana nimesahau bwana.
Ah, unasahau vipi? We wimbo utatoka kweli huo kweli? Kama umeweza kusahau mapema hivi.
Utatoka. Utatoka kwa sababu mistari ni konki, yani
Ah, basi nyimbo ya mtu yoyote ambayo unaikubali. Umesema Godzilla, nyimbo yoyote.
ya Godzilla. Ya Godzilla. Yeah. I get high, I get high, I get high. Nikiboreka nyumbani na get high. Maisha yenyewe ni mafupi, I get high. I get high. I get high. Yeah, that's one. That's one of my favorites. It never gets old. That song never gets old. So it's one of my favorite of all time, yeah.
Huyo ni rapper Godzilla akiwa amekotiwa hapa na ndugu yangu. Wimbo wake unaitwaje?
I Get High.
Get High. Alikuwa ana inspire sana vijana.
Yeah, alikuwa ana inspire vijana, namkumbuka sana tokea nyimbo zile za Milele. Milele is one of my favorite song na Alikiba waliua sana mule, waliua sana. Yeah. Na zile yani sijui watoto mtaani tunaishi kama maninja. Ukizingua dakika 2 tunakuchinja. Yani ile yani waga inanitouch sana kwa sababu mimi nimekuwa katika maisha kama hayo Dodoma kule. Shafanya mambo mengi sana ya kipuuzi na hizi nyimbo kama hizi zilikuwa zinataja zinaongelea maisha yetu. Yeah.
Hauja kumkubali Billnass?
Billnass, Billnass.
Maana walisema kwamba eti mbadala wa Zila eti ni Nas.
Never. Godzilla is unajua maana ya God? Yani yule ni Mungu. Yeah, he's a lyricist, one of the best. Yani you never, yani you cannot even compare them. Haiwezekani hata uweke ukawaweka kwenye comparison. Kwenye mzani huwezi ukawaweka pamoja. Yeah.
Pia walisema eti mbadala wa Young Killer ni Young Lunya.
Those Young Lunya is much better because kutokana na walikuwa mwanzo walikuwa hapo sawa, mimi naweza kusema walikuwa sawa. Lakini sasa hivi kwa jinsi jamaa anavyobadilisha uandishi wake na ni Young Killer, I can say Young Lunya ni one, yuko juu.
Yeah, kutokana na kwamba Godzilla huyu Young Killer amebadilisha style yake, lakini kama atarudi na ile style yake ya mwanzo basi watakuwa sawa, lakini for now nampa Young Lunya.
Sawa, ngoja wakati wakaribisha basi ndugu zako wao ambao umekuwa na jambo lenu. Sasa dada, tunaagana basi hapa mara moja.
Haya.
Unaenda kupika?
Mm.
Njaa inaniuma basi kapika, nitakuja kula.
Haya, karibu.
Sawa.
Au kwenye mila za Kimasai nimekosea kuongea?
Ni hivyo hivyo sawa. Yeah, ni sawa.
Ah, sawa. Sawa basi ndugu zako sasa.
Yeah.
Ndugu yangu unapiga chuma nini?
Huyu anapiga chuma huyu.
Kawaida.
Au bamsa wewe?
Hamna, naimba.
Eh?
Huu mwili kawaida tu.
Mbona kama wale mabodyguard wa Harmonize?
Kwa hiyo kumuona bodyguard kimbaombao kabisa yani.
Yeah, nani?
Ah, labda kwenye movie za mbele. Sawa bwana, wewe watambulishe bwana ndugu zako hawa.
Yeah, huyu ni msanii mmoja wapo, one of the artists. Labda nimpe mwenyewe ajitambulishe zaidi, itakuwa poa zaidi. Yeah. Tuambie bro.
Mimi naitwa Dynamo wa Majukwaa. Mzaliwa wa Mtwara na kwa sasa hivi niko huku katika harakati za kupambana na mazingira tofauti tofauti ya kuhakikisha mkono unaenda mdomoni, lakini pia kwa sababu music ni kitu ambacho nimekuwa nacho tangu niko young hivi, tangu nasoma, ndio hivyo naendelea kufanya music na nimekutana brother hapa. Nashukuru Mungu kwamba kila sehemu ambapo naenda kuishi au kufanya maisha nakutana na watu ambao lazima nitajoin katika sehemu sahihi tu. Hicho ndio kitu ambacho najivuniaga. Kwa hiyo nimekuja katika mkoa wa Pwani. Bahati nzuri mimi ni mtu mbaguzi sana, mtu kama hajui kufanya kitu na mchana nini na nini, nimekutana Kili talent kweli yani.
Anajua.
Akosei.
Sasa mimi swali langu ni kwamba mmekutana vipi kwanza na huyu mwamba?
Kwamba
Na huyu ndo CEO wa hili jambo lenu?
Yes.
huyu ndo CEO wa jambo letu, na ni CEO kwa sababu kuna kitu fulani hivi ambacho kipo. Unajua CEO unajitengeneza tu wenyewe yani CEO hahitaji kuforce wala hahitaji kwamba mtu tena atafute cha kujiuliza. Huyu ndo CEO wetu kwenye timu yetu. Hivyo na tulivyokutana ni katika mazingira ya kazi.
Mazingira yapi?
Kuna sehemu mimi nilienda kufanya show. Nilivyoenda kufanya show nikakuta pia promoter wa ile show, mmoja kati ya watu ambao kwenye show yake alitaka wawepo pamoja na Kili. Kwa hiyo tukafahamiana kuanzia pale, tukapendana bila kuforce.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ah, kwa hiyo
Tuna muda mrefu sasa hivi. Mwaka huu yeah, tuna kama yeah.
Mwaka unaisha huko mwishoni. Huu mwaka uko mwishoni.
Sawa, uko mwishoni. Mimi hapa swali ambalo nimeuliza ni kwamba ina maana Kili alienda kama dancer kwenye hiyo show.
Alienda kama dancer, na kama kuna kitu kingine ila mimi nilimpenda kwenye swala zima la dancer. Na kabla sijajua TikTok yukoje nini na nini. Kwa baadaye nilivyoanza kwenye TikTok unaona hey, mwamba mtu. Kwa ile tulivyoanza kuwa karibu naye kuna vitu akawa anapenda kutoka kwangu ya hivyo, tukashare mpaka kufikia siku ya leo mmetukuta tuko wote kama hivi.
Kwa hiyo anawalipa kumbe.
Kama kawa maisha yanaenda, kuna kitu cha bure bro siku hizi, yes ona anatulipa.
Basi sawa, wewe tumalizie na ndugu yako hapa. Uanze na ndugu yako bwana hapa mara moja. Niambie ndugu yangu.
Ah, shwari tu, inakuwaje bro?
Safi bwana, niambie jambo lenu bwana linahusu nini?
Ah, si jambo letu, mi ni meneja mdogo wa msanii Dynamo. Ya, lakini pia na dance, ya nacheza mpira hivyo yani.
Sikuwa ni vipaji tu.
Ya, kwa ndo hivyo tu yani.
Yeah.
Aisee, hii hatari.
Ya.
Basi sawa, mmetisha sana bwana jambo lenu. Mimi nakuombea kwenye ile ambalo umelianzisha lifike mbali zaidi. Sawa eh? Lifike mbali zaidi.